Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Unaambiwa kwamba Zahera amewekewa mikataba mitatu mezani. Aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Papa Mwinyi Zahera muda wowote atajiunga na klabu moja kati ya tatu za Afrika. Kati ya klabu zinazomtaka ni Horoya ya Guinea, lakini pia Buildcon FC kutokea Zambia au moja ya nchi ya Afrika Kusini zilizoonyesha nia ya kuhitaji huduma yake. Hii imetokea ikiwa ni siku chache tangu kocha huyo asitishwe mkataba wake wa kuendelea kukinoa kikosi hicho kabla ya Charles Boniface Mkwasa kukaimu nafasi hiyo akisaidiana na Said Maulid SMG. Kocha huyo wikendi iliyopita alikabidhiwa barua ya kusitishwa mkataba wake kabla ya kusafiri kwenda Congo kuungana na timu yake ya taifa inayojiandaa na michezo miwili ya kirafiki. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Spoti Leo tumezipata, kocha huyo yupo kwenye mazungumzo na klabu hizo tatu, na kati ya hizo mojawapo ikiwemo Horoya anayoichezea mshambuliaji wa zamani wa timu hiyo Heritier Makambo. Mtoa taarifa huyo alisema kati ya timu hizo Horoya ndiyo inaonekana kumpa nafasi kubwa. Aliongeza kuwa kocha huyo kabla ya kujiunga na timu hiyo atarejea nchini kwa ajili ya kuchukua malipo yake ya fedha ambazo ni shilingi milioni 48 za mishahara yake ya miezi mitatu, kati ya hiyo miwili anayoidai nyuma na ule wa mwezi mmoja wa kusitishiwa mkataba wake ambao kwa mwezi ilikuwa akilipwa shilingi milioni 16 za Kitanzania. Zahera anaondoka Yanga akiwa na uhakika wa kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi kwingine kwa maana ya kufundisha. Ni baada ya kupata ofa zaidi ya tatu ikiwemo Horoya, Buildcon na pamoja na moja kutokea huko Afrika ya Kusini. Hivyo kati ya hizo mojawapo ataiunga nayo ama atajiunga nayo mapema mara baada ya kumaliza majukumu yake ya timu ya taifa. Lakini kati ya hizo Horoya ambayo anayoichezea Makambo basi ndiyo inaonekana kuwa karibu zaidi kumchukua. Hayo aliyasema mtoa taarifa huyo. Zahera kabla ya kuondoka nchini alituambia Spoti Leo, nina ofa nyingi, ni mapema kuzitaja kwa sababu nipo kwenye mazungumzo na kama kila kitu kikikaa sawa basi nitaweka wazi. Kwa hivyo basi tungojee kila kitu ambacho atakitangaza Zahera mara baada ya kupata kazi kunako klabu zingine, na tutakusogezea hapa hapa pale tutakapopata uhakika ni nini ama ni nani anaweza kumchukua na kupata huduma ya Papa Mwinyi Zahera tangu kuondoka kwake hapo Young Africans. Wewe endelea tu kutufuatilia na kuahidi mazuri na makubwa kutokea ndani ya Sports Leo. Sauti uliokuwa ukisikia ni mwana Sport Lady Ray Kavishe.